Askari aliyeokoa mtoto chooni aokoa mwingine na kupandishwa cheo. Hii ni habari ukurasa wa pili wa gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii, ikiwa leo tarehe 30 linaandika hivi. Kichwa cha habari ambacho kimepewa ujazo mkuu kabisa inasema Waziri Lukuvi awasaka wamiliki wa ardhi kwa simu. Hii ni habari ukurasa wa pili wa gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari nyingine inasema ripoti maalum kijiji chapata shida kwa kukosa zahanati kwa miaka 46. Hii ni habari ukurasa wa 7 na wa 8 katika gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Hasa katika vijiji. Ni jambo kidogo ambalo kwa si zuri kwa wanavijiji, kwa sababu ukiangalia kuna mambo mengi ambayo kwa yanaweza akatokea katika kijiji. Mtu anaweza akapata dharura ya kuumwa, kuna wajawazito, inakuwa ni changamoto kidogo katika vijiji. Na ni vizuri zaidi ni viongozi kuliangalia hilo. Kwa sababu tuseme ni tatizo, kwa sababu ukiangalia kama kuna baadhi ya vijiji hospitali au zahanati zinakuwa ni mbali, kwa hiyo mpaka kuja kutoka sehemu ya kijiji mpaka kuja kufika sehemu ambapo kuna huduma ya tuseme kwa mfano kama wamama wajawazito, ndo mara nyingi sana kwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ni kumbeba mama mjamzito kutoka sehemu ya kijiji mpaka sehemu ya zahanati, kwa pengine kwa baskeli au kumbeba kwa miguu, inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mpaka akifika sehemu ambapo ni ya huduma ujue tayari kwa uwezekano ikawa tayari kishaathirika kwa kiasi gani.
Mara nyingi changamoto inakuwa kwamba kijijini kila mtu anataka kufanya kazi mjini. Kwa hiyo mtu kwenda kijijini katika mazingira magumu ni shida, ndio maana watu wengi wanakimbilia mjini na huduma hazikuwa hazifiki vijijini.
Ndio maisha yetu ya Kitanzania. Kawaida tunaona, lakini matatizo.
Kaka, zaidi ya miaka 46 bila kuwa na zahanati ni mambo ya kawaida tu kwa binadamu.
Si jambo la kawaida. Ni vizuri viongozi au watu wa kijiji, yani ambao ni viongozi wa lile eneo, ni kusimama ni imara, kwa sababu ukiangalia kama rais wetu huyu John Pombe Magufuli, si jambo ambalo kwa labda anaweza akalifurahia au akasema, kwa sababu yeye mwenyewe yani anataka kwa kila kijiji lazima iwepo zahanati ama hospitali, yani huduma zote zinataka, yani huduma zile za jamii zote zinatakiwa zipatikane, kuanzia hospitali hata kituo mpaka kituo cha polisi, kwa sababu kuna mambo yanaweza akatokea, lakini unakuta ni huduma zile za jamii ziko mbali. Na Mheshimiwa Rais kila siku sana analipiga kelele hilo. Yaani kila siku Mheshimiwa Rais analipiga kelele, lakini viongozi wale wa kijiji ndio wanatakiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Sasa tuangalie kwenye upande wa mchezo nini kimejiri. Yanga yapotezea viporo vya Simba, yazitaja kuanza pointi 3 za Prison kesho, huku Kaze akieleza hapa. Tunajua kabisa Simba ana viporo vyake vya kutosha na Yanga naye anasaka, na sasa hivi Yanga yupo pale kileleni.
Simba kwa sababu atakuwa na vipolo, pressure ni kushinda vipolo, alafu yani ukishinda vipolo vyote si uwiano ni pointi 2. Kwa hiyo pressure hiyo itakuwepo. Lakini haiwezi katia ikawa pressure kubwa kuliko maana Yanga ishashinda vipolo vya, ishashinda mechi zake. Ina uhakika. Simba ina vipolo. Yaani pointi za vipolo huwezi kuzihesabia, pressure itakuwepo.
Hebu tukiangalia.
Lazima iwe. Kwa mtazamo wangu, kukuza soka la kwetu lilingana na soka la wenzetu ni vigumu, kwa sababu hata wenzetu wa nje wanacheza mechi hizo vikombe vidogo vikubwa na mechi za mabingwa, ligi ya mabingwa, na wale wengine wanacheza ile nini Europa, lakini hawaweki vipolo. Ila sisi tu uongozi ambao upo TFF sielewi, yani kuna sintofahamu ndio inasababisha vitu kama hivyo. Labda wanaoongoza soka lenyewe si watu wa soka, lakini.